Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamhusu mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava. Na hivi karibuni ni kwamba bwana msanii anayekwenda kwa jina la Cheed. Cheed bwana ametangaza ujio wa kazi yake mpya kabisa, ambapo kama unakumbuka Cheed tokea awe released aliachia kazi, lakini kazi hazikufanya vizuri sana ukilinganisha na msanii mwenzie KILLY ambaye wote wametoka katika lebo hiyo ya Kings Music Record. Ni kwamba KILLY anafanya vizuri zaidi ya Cheed. Sasa Cheed anakuja na kazi nyingine this time around, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram amepiga screenshot ya maneno ambayo yanasomeka kwamba there are 4 days left to go and release my new song Ndoa, Konde Music for you, cheers. Ikiwa inamaanisha kwamba bwana Cheed anaachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Ndoa ndani ya siku 4 tu ambazo zimebaki hivi karibuni. Lakini baada ya kupost hiyo screenshot hapa chini ameweka caption tena inasomeka kwamba this is a good news mashabiki zangu, najua mmenisubiri kwa muda mrefu sana, mambo mazuri yanakuja, siku zimebaki chache, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. So hicho ndio kitu ambacho Cheed ameandika. So Abu Kibanga naye pia amepost, amesema bwana bado siku chache sana, balaa linakuja mjini kutoka kwake Cheed. So kwa wale wadau na watu ambao wanamfuatilia Cheed, watu ambao wanataka kuona Cheed akiwa anafanya vitu vizuri au Cheed kuna nini ameandaa kwa ajili ya mashabiki zake tokea ingie pale Konde Gang, ameachia kazi moja, na hivi karibuni bwana anakuja na hii hapa nyingine. Hata kuwa released kwa Cheed, yani Cheed kutangazwa kuachia kazi kwa mara ya kwanza ili kulikuwa kwa kusuasua. So safari ya Cheed kidogo kimziki imekuwa ni ngumu, lakini all in all ni kwamba all the best kwake. Ukiwa kama mdau na maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.